Raila saa hii ni kupenda pesa. Hiyo ndio shida ya Raila, kupenda pesa. Uhuru alimuita akamwonyesha wallet kidogo, baba akastuka, kumbe serikali kuna pesa mingi, akapocket kama mabilioni, akasahau. Kufika 2022 akarelent kidogo, jamaa anajua counter attack, akafunga na kanzu, baba baada anang'edhia.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
You should be lectured, and if you can't be lectured, then you will not lecture anybody. Thank you. Kalonzo kujoin serikali, aingie serikali. If you can't beat them, join them. Why are you afraid of Kalonzo joining the government of Kenya? Si Raila alijoin? Si ana enjoy? Na Steve je? Si aingie ndani? Iko hivi. Let's start from the beginning. Raila mwenyewe was detained by Moi. Si ni ukweli? Wakati alitoka akaona haezi ingia vita hivi hivi, lazima achukue shoka, achukue sword kidogo ili aende vita. Alijoin Moi ama hakujoin Moi? Si alijoin Moi? Huwezi piga mtu bila kumsoma rada, lazima utembee na rada haiki juu. If you can't beat them, join them. Raila akajoin Moi. Alipojoin Moi akasoma huyu jamaa, akaingia kule akasema, mimi mwenyewe nikisimama 202 sitaweza huyu jamaa. Sawa? Akaenda akaongea na watu wa mlima, akaleta Kibaki. Alikuwa anajua vizuri Kibaki akiingia hapa, kura ya Mountain tuko nayo. Mission ilikuwa kuondoa Moi kwa power. Akaingia Nyanza, anajua kututupia mahindi. Akikuja sema haya, haya Raila Amolo Odinga, tushaingia box. Akaingia Nyanza, akawave to haya, this is the time that Amolo Odinga's come. Tuka join box. Akaunganisha Kenya. Tulitoa Moi ama tukutoa Moi? Si Moi alienda nyumbani? Si alipata Kibaki akalimkampenia akiwa kiwete. Wale wakaingia kwa serikali. Walipoingia walifulfill the agreement which they wrote with Raila Amolo Odinga. They didn't. Wakaingia wakachukua wakachukua.
Swali Makatu, uliza swali, Makatu uliza swali in English. In English, please.
Thank you, Mr. Speaker. Swali langu ni rahisi tu.
In English.
Kizungu hakielewi. Swali langu ni Mheshimiwa aliyekuwa follower ameelezea vizuri mpaka uingie ndani ya serikali ndio ujue siri ukiwa ndani ya serikali. Swali langu ni handshake ya Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Walisimama Raila Amolo Odinga versus William Samoei Ruto. Raila akiwa ndani ya serikali akisoma siri za serikali, kwa nini aliangushwa na Ruto?
This guy doesn't know where 230,000 votes came from. That's why he's asking those simple questions. Raila won the election, 230,000 votes. We don't know where they came from. And the only person who stood firm at Bomas of Kenya, I was at Bomas of Kenya outside the fence and I was watching. What happened? Olelama Sakina was the only person who could stand and face those people. And you saw what happened. Bana Makato, go to school. I'm moving on. By 202, wakang'oa Moi. Walipong'oa Moi, hawakufanya vile Raila aliagree na Kibaki. Raila akasoma Kibaki, akasema hapa lazima nikuwe na plan B. Ukweli ama si ukweli? Akaform Pentagon 205. Watu wangapi? Watano: John Nyaga, Najib Balala, Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto na nani? Musalia Mudavadi. Walikuweko ama hawakukuweko? Wakaingia 207, Steve akiwa ndani. Steve alitoroka dakika 15, mpira iko karibu kuisha 75 minutes, mpira iko kwa uwanja, baba seka kwa chest, akatoroka akaform ODM Kenya. Ukweli ama si ukweli? Kalonzo hangetoroka 207, angesha kuwa president sasa hivi vile tunaongea. Raila aliwastua na kanzu kidogo, akaona ni kubaya, akavuka na ODM Kenya. Raila kabaki na ODM. Ndio maana Kibaki aliweza kuiba. Huyu Martha Karua ana rebrand. This is not a catwalk. Namwambia Martha Karua, politics ya Kenya sio catwalk. 207 waliapisha Kibaki usiku, kweli ama si ukweli? Hivyo ndio alijengwa 2022. What goes around comes around. You should be careful. Tunaelewana? What goes around comes around.
These people, they want to join the fruit of this country by being so tribalistic to the people of Mount Kenya. That is why they don't want to get out of power. And as for now, they are outside the power. It is so miserable unto them. That's why always they want to be in power and to control. They're not good business people. Business people are there, but even Mombasa business, good business people. Ni wezi. Tuendelee mbele. Sasa tunasonga pole pole. 2007 Kalonzo akaruka akaibiwa atakuwa rais 2013. Ile nyamaza ndi Uhuru Muigai Kenyatta wakatafutana na Ruto. Hawakuwa na akili ya kuongoza Kenya, wakatapatapa. Jamaa alikuwa juu ya gari mpaka saa hii anatenga from 2013 baada anatapatapa njia ya kwenda wapi? Elmodogase, Mombasa, Malindi, bado elewi yeye ni rais. Wakafikifika 2017 Raila akasoma, Uhuru akamwita, wakaingia. If you want to beat them, if you can't beat them, join them. Raila joined Uhuru. Shida ya Raila saa hii ni kupenda pesa. Hiyo ndio shida ya Raila, kupenda pesa. Uhuru alimuita akamuonyesha wallet kidogo, baba akastuka, kumbe serikali kuna pesa mingi, akapocket kama mabilioni, akasahau. Kufika 2022 akarelent kidogo, jamaa anajua counter attack, akafunga na kanzu, baba baada anang'edhia. Serikali inasonga saa hizi, nawaambia ukweli, hii rally Kalonzo alikuja naye, apatana naye wapi? Hakuna. Kalonzo ajoin serikali. Baada ya kujoin serikali, ajoin na Raila Amolo Odinga vile baba kundani, asome rada ili kama Wavinya Ndeti ashaongea au watu washabonga. Raila is not going to support William Samoei Ruto. Kuna bwana, I wanna tell you for free. Kuna wenye wakibonga, Junet akibonga, huyo ria sio ria, huyu ni mjaka. Wewe msengenya. Ukisikia ile Dama Shekina, huyo ndio jamaa amebaki hapo kama Samson akibonga baba na ti. Raila pia anaogopa. Akisupport huyu jamaa na hao watu wake hawako, umaarufu wake kufde. Ataenda wapi? So it is high time for Raila, for Kalonzo Musyoka to join this government, for him to counterattack William Samoei Ruto.
10 seconds, 10 seconds.
I'm just feeling with those 30 seconds, hata they are more bro. Chenye iko saa hizi vile tunaongea, Martha Karua and Gachagua and their party which they are rebranding daily, they are focusing on Gen Z. We don't want Gen Z. Bro, this time we call it Africa Deliberation. We want to deliberate Africa. That's why we are always crying for Mandela. We are crying for Muammar Gaddafi. Those people who are having good, great thoughts for this Africa. This is not the time that we should put crooks on power. I'm so sorry if you're still minding Kalonzo Musyoka in this government. If William Ruto is going to be one term, paka ni moja lakini panya ni wengi. Nani atafunga kengele? Amolo Odinga ndiye atafungia huyo jamaa kengele. Na ataenda Sugoi na kengele. Na kama una doubt, ungoje. Asanteni.
Asante sana, Chaska watu.